Unajua haya maisha yana mambo mengi sana, na kuna wakati vitu vingine unaweza ukahisi kama haviendi vile ambavyo ulikuwa unataka viende, lakini kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea hayo mambo yasiende vile ulivyokuwa unataka wewe yaende. Leo nina jambo nataka nikujulishe, baki na mimi. Unajua, miongoni mwa mambo ambayo kwako ni hatari kuliko unavyodhani ni pale ambapo unatumia nguvu kubwa sana kuwaonyesha watu wengine kama unawajali. Haya, unapata nafasi kubwa sana ya kutumia nguvu kubwa sana kushughulika na mambo ya watu wengine. Ni vizuri zaidi kwenye maisha ukajipa nafasi ya kujisikiza na wewe. Usihangaike kutumia nguvu kubwa sana. Unajua, naona hata kwenye uhusiano, kwenye maisha ya kila siku, kuna baadhi ya watu wanakuta wanatumia nguvu kubwa sana kumuonesha mpenzi wake kwa kiasi gani anampenda. Anafanya hadi vile vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamuumiza, ili mradi tu kumuonesha kwamba anampenda, kumuonesha kwamba anamjali, kumuonesha kwamba anamfikiria. Lakini sio kitu ambacho unapaswa kufanya. Kwenye dunia sio mzazi, sio baba, sio mama, sio kaka, sio dada, sio rafiki, sio jamaa ambaye unapaswa kumsikiliza zaidi unavyojisikiliza mwenyewe. Kwa sababu aina ya maisha unayotaka kuyaishi wewe ndio unayajua. Aina ya vitu unavyotengeneza wewe ndio unavijua. Kwa hakuna mtu mwingine yeyote anayejua wewe unahitaji kuwa kitu cha aina gani. Hakuna mtu mwingine yeyote anayejua wewe unahitaji kuwa nani. Lakini endapo ukijipa nafasi ya kujisikiliza unaweza kujisaidia kuwa vile unavyotaka wewe kuwa. Lakini endapo ukijipa nafasi ya kuwasikiliza watu wengine, basi ni ngumu zaidi wewe kuwa vile ambavyo ulipaswa kuwa. Kwa sababu kila mmoja atataka wewe uwe vile ambavyo yeye anataka uwe. Ndio maana utashangaa kuna watu wataumia ukifanya jambo fulani, kuna watu watakushangaa ukifanya kitu fulani. Lakini usijali kuhusu kushangaa kwao. Yamkini wewe unaamini juu ya kile unachokifanya, basi kifanye. Tena kifanye huku ukiwa unajiamini kwamba ninakifanya na nikiweza mbele kukifanya. Kuna jambo moja ambalo kidogo linatusumbua kwa sasa. Mimi na wewe ni wazazi ambao tunawafuata. Tayari tuna watoto au tayari tuna watoto. Na sisi pia tuna wazazi waliotuzaa. Kuna wakati sisi wazazi tunadhani ukiwa mzazi kunamaanisha wewe kuwa na akili, na mtu akiwa mtoto anamaanisha kukosa akili. Utanielewa kwa nini nasema hivi. Baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia, wanahisi kwamba kwa sababu wewe ni mtoto wake basi wewe una akili, ila yeye kwa sababu ni mzazi, yeye ndo ana akili. Kuna msemo usemao kwamba kuishi kwingi kuona mengi. Ni kweli. Unaweza kuwa umeishi sana na umeona mengi, lakini umeona yale ambayo hayakupaswa kuonekana, na ndio maana unateseka. Na huenda mtu akawa hajaishi sana, lakini akawa ameona vile vilivyopaswa kuonekana. Hiyo nalo ni tatizo kwa wale ambao wao wanahisi wametangulia. Kutangulia kuzaliwa, kuwa mzazi hakukufanyi wewe uwe na akili. Ila aina ya vitu ambavyo umevitizama, aina ya vitu ambavyo umevifanya, aina ya vitu ambavyo umejifunza, huko kuna kufanya wewe mtu sahihi. Ni kweli. Hauwezi watasema kunguru hanenepi kwa jalala moja. Kumlea mtoto wewe peke yako tu haimaanishi kwamba wewe tayari ndio uko perfect. Haimaanishi kwamba wewe tayari ndio kila kitu unajua. Na wala mtoto kumlea mpaka akakua haimaanishi kwamba unatakiwa wewe mtumwa. Umemlea mtoto, anapaswa yeye awe vile alivyopaswa kuwa. Umemlea mtoto, inapaswa msaidia aendelee kutimiza wajibu wake yeye mwenyewe kwenye maisha. Sasa shida ya wazazi wetu wa kipindi hichi na sisi wazazi ambao tunafuata, tumekopi vitu ambavyo sio sahihi kwenye maisha yetu. Vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakuja kutuathiri. Kwa sababu kama wewe ni mzazi alafu uko busy kutaka mtoto wako akutumikie wewe eti kwa sababu wewe mzazi, huyu mtoto ni wa lini atapata nafasi ya kujitumikia yeye mwenyewe? Jibu ni hakuna anayejua. Kwa hiyo tutambue mipaka yetu kama wazazi ni ipi. Haimaanishi kuwa mtoto ni kukosa akili, na haimaanishi kuwa mzazi ni kuwa na akili zaidi ya mtoto. Hapana. Kuna wakati hata saa mbovu inasema kweli. Yaani pale ilipoharibikia, kama iliharibika kwenye saa 6 kamili, kwa kile inapofika saa 6 kamili yenyewe imesimama pale pale kwenye saa 6 kamili. Kwa kuna wakati hata saa mbovu huwa inasema kweli. Kuna wakati hata huyo mtoto unayemwona ni mtoto huwa na uwezo mkubwa na upeo mkubwa kuliko huo ulionao wewe mzazi wake. Kwa hiyo kuna wakati mpe nafasi mtoto wako, kuna kitu anaweza kukuelekeza. Usihisi kwamba wewe ni baba tayari, ni shababi, ni babe. Maisha yaendi hivyo. Kama hakuna kitu kipya ushawahi kujifunza kwenye hii dunia, basi bado hamna unachokijua. Na hata hivyo ulivyovijua sio vyo mwisho.
Maisha bado yanaendelea na yanaenda kwa kasi sana. Nilikuwa nataka kukujuza hayo tu kwa siku ya leo. Baki na mimi kwa sababu bado nina mengi ya kukujulisha. Kikubwa maisha yako ni wajibu wako pia.